Hello, my viewers, wherever you are, may God bless you. May God protect you. Okay, today I want to read you with you a word. I have a word from Matthew chapter 6. Matthew chapter 6, verse 1, 2, and 3. And kindly please, if you are listening to me, this is a message to everyone. Please share it to everyone, and God will bless you, and you will be blessed too. So let's read. I will just read. Today I will not teach. I will just read because it's straight and forward. When you hear the word, the way the Bible is speaking, God Himself is speaking, you just get to know what you have to do and what you are not supposed to do. This word for today is for those people who are doing good, because the Bible says that we should do good, because such sacrifices, it pleases God. When we do good, such sacrifices pleases our God. So today I want to read with you a word from Matthew chapter 6 from verse 1 to verse 3. Kindly please follow this with me, and it will help you to help your spiritual growth too. Okay, verse 1. Be careful when you do good things. Be careful when you do good things. Don't do those things in front of people. Don't do those things for people to see you. If you do that, then you will have no reward from your Father in heaven. Verse 2. When you give to poor people, when you give to poor people, when you give to those people who are in need, don't announce that you are giving. Don't announce that you are giving to poor people. Don't do like the hypocrites do. They blow trumpets before they give so that people will see them. They do that in the synagogues and on the streets. They want other people to give honor to them. I tell you the truth. This is the word of God. I tell you the truth. Those hypocrites already have their full reward. So when you give to poor people, give very secretly. Don't let any person know what you are doing. In other translation, don't let your right hand know what your left hand is doing, or what your left hand has given. Don't let your right hand to know. There's another translation. So when you give to poor people, give secretly. Keep very secretly. Don't let any person know what you are doing. Your giving should be done in secret. Your Father can see the things that are done in secret, and he will reward you. He will reward you. Kwa wale ambao ni wa Kenya, wa Tanzania, wale wa Kiswahili, nitasema hii. Biblia imefundisha waziwazi, wakati unatendea wenzako mambo ambayo ni mazuri, ama wakati unasaidia maskini, usifanye hivyo ili uweze kuonekana. Usifanye hivyo ili kutafuta sifa. Watu wengi nimeona, unaona before waende wasaidie, before aende asaidie mtu fulani ama before wasaidie mtu fulani, wanatangaza tunasaidia, ni sisi tunataka kwenda kuwasaidia. So wanatangaza. Ni vizuri kuongea na watu kama unahitaji msaada wa kusaidia maskini fulani, mnaenda kuwasaidia, muongee na uongee na watu msaidiane. Usiongee ukijisifu ya kwamba ni wewe unataka kufanya, ni wewe unataka kusaidia. Nimeshuhudia wengi sana, wengi wamefanya watu wa Mungu kuwa watumwa, wamefanya watoto wa Mungu kuwa watumwa, maskini wamekuwa kama watumwa kwao. Mtu unasaidia mtu, lakini ukiwa unasaidia huyu mtu, utaki huyu mtu, una expect kama ako around wewe, unataka akuheshimu completely, unataka akuonyeshe heshima completely.
Yaani akikosea kidogo hivi unamwambia kwamba chunga, utapoteza msaada wako, chunga, kaa hivi, fanya hivi. Ni kama unamfanya kama mtumwa juu ya msaada wako, juu unamsaidia ama juu uliwahi msaidia, unataka akue kama mtumwa katika maisha yako. Unajiinua, unaona ni kama sio wewe haezi akaishi. Biblia imekataa. Ukifanya kama hayo hautapata reward yoyote, hautapata thawabu yoyote kutoka kwa Mungu aliye juu mbinguni. So wakati unafanya mema, wakati unatenda mema, hata ni vizuri mtu yeyote asijue ya kwamba ulisaidia mtu fulani, ya kwamba ulisaidia ndugu fulani kupata promotion, ya kwamba ulisaidia ndugu fulani kupata nguo, ya kwamba ulisaidia ndugu fulani akapata amani katika ndoa yake. Watu hawafai kujua, inafai kuwe in secret. Wakati unafanya hivyo katika siri, Mungu atakulipa. Ni maandiko imesema, ni Biblia imesema, na ni Mungu anaongea. So tunafaa tukitenda mema tuchunge sana, tusitende mema na katika hayo mema tuanze kufanya wale ambao tumetendea mema kukuwa watumwa. Sijui kama unanielewa. Yeah, unapata for example pale kazini mtu anasema kama sio mimi kupatia hii kazi, kama sio mimi kuongea na wakubwa ndio ukapata hii kazi, au ungekuwa hapa. So behave, kaa vizuri na mimi, wacha ni. So chochote chenye unafanya ni kama umekuwa mtumwa kwake. So usifanye jambo ambalo ni mzuri ili upate kuonekana ya kwamba wewe ndio unasaidia watu. Sio wewe unasaidia watu, Mungu ndiye anayesaidia watu. Na wakati umeachia Mungu kujitwalia ile sifa kwamba yeye ndiye anayesaidia watu, yeye mwenyewe atajua wewe ndiye umefanya ile sifa ikakuja katika ufalme wake, na atakupatia thawabu yako, atakulipa makubwa makubwa. Unaweza sema ya kwamba wewe unasaidia watu, unatarajia Mungu atakulipa, lakini ushatangaza wewe ndio unasaidia, ushawatumia, hata ushawadhulumu, ushawatumia kiwango kikubwa hata kuliko ile msaada ambayo uliwapatia. So ushapokea thawabu yako, usingojee tena thawabu kwa Mungu. God bless you so much for listening to me today. God bless you.